Nilijiuliza maswali mengi sana. Hii posti iliwahusu wanaume wengi sana. Sijui ilikuwa ni sababu gani, lakini nikagundua kwamba hii ndio inaweza kuwa sababu. Wengi walicomment kuoa mwanamke aliyezaa ni sawa na kuanza mechi ikiwa 1-0. Mwingine akasema kuoa mwanamke aliyezaa ni sawa na kununua shamba lenye kesi tayari. Mwingine akasema wanaume wengi walitoa maoni kadri ya mtazamo wao. Ila siku hizi watu waliofanikiwa zaidi kimaisha ni wale walio single mother, kwa sababu inategemea na akili ya mwanamke. Hata ukioa ambaye hajazaa, kama kukuumiza atakuumiza tu. Tena huyu ndio yule ambaye akikumbuka madanga yake yale ya zamani yaliyokuwa anampa mapesa pesa na mambo motomoto, hakika kabisa utajuta. Hakutaka kuzaa na Hussein, ila alipenda hela zake, hivyo akatoa mimba kibao za Hussein ili aendelee kuonekana msichana mbele ya macho ya Hussein. Wewe unajidai anakupenda leo, umemuoa kwa kuwa roho yake imejaa unyama mpaka akadiliki kuua malaika wa Mungu. Je, wewe atakuvumilia kwenye majanga yako? Kabla ya kuweza kufanya maamuzi sahihi, aidha ya kuingia kwenye ndoa au mahusiano na mtu, fikiria kwa makini na umuombe Mungu zaidi. Huwezi jua yule single mother ndo atakuja kufanya uwe mtu maarufu na uliyefanikiwa zaidi siku za usoni. Bonyeza alama nyekundu kwa kusubscribe ili kuendelea kupata makala nyingi za mahusiano kupitia chaneli yetu. Pia bonyeza alama ya kengele ili unapata notification tunapoposti video kila siku.